What's popping, everybody? It's your girl Stacy kutoka ZamaradiTV. This is Talk and Trends, the only show in town inayo talk about what's trending. How much I have missed you, and officially we are back. Na bila kusubiri ama kuwachelewesha, naomba niruke straight to news flash. Kama unavyofahamu, nakuwa nawapa updates, but unfortunately because nina kama wiki plus ambayo nilikuwa sionekani, okay, imebidi niwaletee, nafanya kama recap ya vyote ambavyo vimepita. So first off on the news, nataka tuanze na kumpongeza Bibi Beatrice Alex from MGI. Kama hujui, MGI ni Miss Grand International. Kama unaona ZamaradiTV, tulikuwa tumewasili kwenye event nzima ya Miss Grand Tanzania 2025 and tukaweza kupata mshindi wetu wa Miss Grand Tanzania, alikuwa Miss Dar es Salaam, right? Alikuwa ametokea Dar es Salaam na aliweza kupanda ndege all the way kushiriki the international competition. Kumbuka ni nchi nyingi ambazo zilikuwa zina compete katika jukwaa hili, na binti yetu sisi ameweza kutoka number 5, yani number 5 runner up. We, si mchezo. Imagine Tanzania anaendelea kupeperusha bendera. Tunaona kwamba kweli majaji walifanya kazi ambayo ilikuwa sahihi na mtu aliyebeba hiyo crown alikuwa ni sahihi. So without further ado, nataka tu tuende tuangalie a couple of clips ambazo Beatrice Alex alikuwa anatuonyesha through journey yake yote ya MGI, na tumpatie pongezi. Yo girl, congratulations. Let's go check out Beatrice. Tarudi.
Grand Tanzania. This look is pure elegance and power all in one. I love the way Miss Grand Tanzania carries herself. Very authentic, very beautiful. She just serves you looks. She gives you face, she gives you body, she gives you tons, the big hair, very confident. And that is what makes a Miss Grand International. Tanzania has risen to the top in the pageantry world. Congratulations to Miss Grand Tanzania, Beatrice Alex.
Beatrice Alex, Miss Grand Tanzania.
Congratulations to Miss Grand Tanzania. Next in is Miss Grand Tanzania. Congratulations to all of these five queens. You are officially part of the MGI 2025 team.
Now, nataka niwaulize nyie mama vijacho mliopo nyumbani ama mababa ambao mpo nyumbani ambao hata mngeamua mchukue likizo tu ofisini mnakuwa hamtaki kwa sababu kuna mtoto mchanga. Tunamwona Rihanna, Riri, bad girl Riri on Instagram akiwa na mpenzi wake ASAP Rocky, wanatuambia kwamba wao wanataka kulea watoto wao wenyewe, hawataki nani, yani kwa lugha nyingine hawataki beki tatu ambaye anakuja kuwaangalia watoto wao, wanataka ku experience ile watoto wao kuanzia utoto mpaka ukubwani, wanataka kuwalea wao wenyewe. Mtoto kataka chumvi ataenda kuleta, ametaka kupikiwa atampikia. Je, nyinyi mliokuwa nyumbani mnaionaje hii? Kwa sababu I know a lot of people ambao they are new moms ama new dads, they're like, oh, I say tunahitaji at least wafanyakazi wawili watatu. Unaona hiyo ni uzembe? Na je, unahisi hiyo inaweza ikawa ni mojawapo wa chanzo cha mzazi kuwa disconnected kidogo na mtoto, ama majanga mengi yanatokea kwa watoto kwa sababu tunawachia dada wa kazi? Tunaweza tukaona mfano wa very own Baba Levo, tulimuona hapa na mtoto wake, si ndio? Dada wa kazi alikuwa anamtesa mtoto wake, amemfunga funga. Do you think kuna ukweli mtu kama Rihanna mapesa aliyokuwa nayo, she could easily afford manani 70 50, lakini she Decided mimi ni mama na nataka nilee watoto wangu. Na sasa hivi Rihanna na watoto watatu, amemkaribisha mtoto wake hivi juzi juzi tu, lakini she decided she wants to stay home and she wants to deal with her children na anafanya business zake. Unahisi kuna ukweli ama wanatupanga tu, wametumia hivyo from the media, lakini low key wanafanya? And what about you? Je, utaweza kupita njia hiyo hiyo ama tena na mabeki tatu? What do you guys think? Tunasema who run the world, girls? Tunajua mtu anayeendesha dunia ni Beyonce, na Beyonce amekuwa caught in Qatar shopping. Kitu gani kimenifanya nimzungumzie Beyonce? I really love the fact kwamba Beyonce amekamatwa, sio amekamatwa, ameonekana akiwa Qatar amevaa hijab. Hiyo inaonyesha kwamba unapoenda sehemu, tunasema when in Rome, do what the Romans do. Tuna tatizo hilo kubwa ambalo unakuta wewe unatoka huko ulikotoka unaenda nyumbani kwa mtu unataka ulete sera zako. No, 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 my dear. You are white, you are black, you are yellow, you are green. Umeenda nchini kwa mtu, fuatiza sheria zilizokuwa pale. So I'm very happy kuona kwamba Beyonce aliweza kuheshimu kwamba okay, sawa, najua part of it ni kwamba mimi ni celebrity, sitaki watu wajue ni mimi, lakini the fact kwamba alifunga hijab, kama unajua Beyonce muda wote ana manywele makubwa, manywele hayo, lakini she managed to do hijab, aende peaceful shopping. For me that is respect. I'll see. What do you guys think about that? Tyla yule alituambia make me sweat, make me water. Tyla bana ana face criticism online kwa sababu ya video iliyo surface, alikuwa akipiga picha pamoja na Cardi B, Cardi B mjamzito akiwa na watoto wake. Amepata criticism nyingi, japo not all the way bad, but people walikuwa kama matani fulani kwamba Tyla, relax, chill, take a picture. Mimi personally, I don't think what Tyla was doing was right, kwa sababu Cardi B alikuwa na watoto wake pale. Actually mwenyewe anaonekana kama mmoja wapo wa watoto wa Cardi B, lakini while Cardi B is trying to take a respectful picture na kitumbo chake na watoto wake, Tyla yuko huko ana flirt, yani ana mara ang'ate kidole mara nini. Hebu let's go check it out, alafu we'll be right back to discuss this real quick.
Fest. Yeah, Center Fest. Over here to this camera right here. 1, 2, 3, to this one right here. Right here, Tyler. And to this camera right here.
Sasa tunaona baadhi ya comments online ni kama watu wanamsema Tyla, ma'am, you're doing too much for this photo. Tyla also looks like one of her children. Tyla looking like she could be her teenage daughter. Cardi trying to take a wholesome family picture. Tyla wanna be sexy. Na ni comments kama hizi zilikuwa nyingi. Cardi and the kids, Tyla. Okay, almost had me for a second. I'm like, Cardi don't have teenage kids. Yani watu wengi wamecomment sana kwenye hii video ya Tyla anayeonekana akijiseksisha wakati mwenzake anapiga picha na watoto. Je, wewe unaonaje? Mimi personally I think it was not appropriate mbele ya watoto. Hapa ndio tunakuja kuwapata wakina North West sasa, watoto wakina kama mtoto wa Kanye West, they come, akili inaruka. At least you know, ujue wapi pa kuigiza, sehemu gani huwa una act vipi, una behave vipi. Yes, you're a superstar, yes, you're a celebrity, yes, you got all that, lakini come on, right place, right time. Last person on my news flash leo hii nataka nimuongelee Toni Braxton. I say mimi Toni Braxton kidogo hii story yake sio imenichekesha ama imenifanya niulize maswali mengi. Kama unavyofahamu Toni Braxton ni yule msanii aliimba Unbreak My Heart, na hivi leo nimeamka sauti yangu nzito umo umo, sauti umo umo, yani tumesaidiana, tumepokezana, right? Toni Braxton, if you don't know Toni Braxton, I'm gonna take you to Toni Braxton real quick, alafu nakurudia hapa real quick. It's Birdman ambaye na yenyewe ni msanii mkubwa maarufu wa muda tu kwa miaka 16, unaambiwa miaka 16 wamefunga ndoa not so long ago. Kwa siku 30 ndoa yao imerun, alafu Toni Braxton amefile divorce akidemand kulipwa milioni dola 160. Sasa bana, watu wanamuita watu wameweka wimbo ule wa Kanye West, Gold Digger, unajua she give me money. Hey, watu wamecomment sana kuhusu hili swala, imekuwaje? Mmekuwa pamoja miaka 16, how come last minute unamdivorce na una demand pesa zote hizo? Kuna mtu amesema she played the long game and now it's checkmate. Haya, mwingine, reason everyone is putting mommy name on everything. Okay, yani okay, to discuss hili swala kidogo, tunaonaje? Kweli ni gold digger, labda alikuwa na play along for the wrong run, ama for the long run, ama kuna more to the story. Inawezekana labda amefanyiwa visa vingi, sasa wewe nitakudaka sehemu moja, ama is it what is it? Mimi I believe let's not be quick to judge. Perhaps kuna more on the story. Nikipata information zingine zaidi, I will be sure to bring it back up at Talk and Trends. Tumzungumzie Toni Braxton na Birdman because for me it's looking a little bit shady.
Was all for News Flash today. Twende style deck real quick kwa sababu nina mafashion show kadha wa kadha, ni kibao ambao nataka ni discuss, lakini sitaki twende sana kwa leo hii, nataka niwaletee Victoria's Secret. We'll be right back. Wapenzi wa fashion, people in the fashion industry, people that love fashion, I want to talk to you real quick. Kama umeona Victoria's Secret fashion show ambayo sikuweza kucover, imeniumiza sana, imenichoma sana, but you know what? Better late than never. So here we are, tunaongelea Victoria's Secret. Kama ufahamu Victoria's Secret, perhaps kuna watu mnanunua perfume za Victoria's Secret mnazipulizia, hamjui ni nini. Victoria bwana ni mke wa Beckham, alright? Mke wa Beckham, brand yake ndio inayoitwa Victoria's Secret. Kama you didn't know, if you didn't know, now you know. Nakupa information hii. Na Victoria's Secret, ukiachana tu kwamba anafanya makeup and a lot of she works in the fashion industry. Kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya zaidi kwenye fashion industry ni kuanzisha hiyo platform ya Victoria's Secret fashion show. Unaambiwa kila top model unayemuona wewe, si Naomi Campbell, si Tyra Banks, si Kendall Jenner, wote unaowaona wamepita stejini, wanakuambia wewe hatuwezi tukakuhesabia as a big top model kama hujavaa Victoria's Secret wings. Wings zao zile mabawa ambao unakuta wale mamodel wanatembea na mabawa. Victoria's Secret ilianza kama lingerie line, ile ilikuwa ni lingerie line. Nikisema lingerie line namaanisha chupi, sidiria, night dress, hivyo ndio vitu ambavyo alikuwa ana produce. Kwa hiyo models wengi ukifika level ya kupanda jukwaa la Victoria's Secret, wewe tunasema umeachieve, au sio? Umeachieve, umefikia kile yani pale ambapo unabidi ufikie. Kila mwaka unaambia top models wanaliliaga nafasi kupita kwa sababu wana idadi ya watu ambao wanaweza kuwachukua kwa mwaka. Kila mwaka tunaambiwa kuna idadi ambayo ina reach na bado kuna maombi mengi na wengi hawakubaliwi. Kuna wengi ambao mpaka wamefika retirement hawajawahi kutembea jukwaa la Victoria's Secret. So for today nataka tuzungumzie hii Victoria's Secret, sio kuzungumzia, nataka muende muangalie. Huwa wanakuwaga kuna maperformer tofauti tofauti. This year tumeona kuna The Weeknd, kuna Karol G na wasanii wengi kadha wa kadha ambao walikuwepo jukwaani pale kusindikiza hawa models wa Victoria's Secret 2025. So mimi nina close kipindi hapa, naomba twende tuka enjoy Victoria's Secret 2025. Perhaps the next talk and trend tutaweza ku break down, but for today, kwa sababu hamkuweza kuona hii kitu, naomba let us go and check it out.